Kulingana na ripoti ya polisi ya tukio hilo, ni afisa aliyeingia kazi mwendo wa saa 1 asubuhi aliyetambua kuwa mshukiwa Masten Wanjala alikuwa hayupo rumande. Masten Wanjala alikiri kutekeleza mauaji ya watoto zaidi ya 10 na alikuwa anasubiriwa kufikia mbele ya mahakama hii leo kujibu mashtaka 13 ya mauaji hayo.
Na wanaweza kuwafahamu inakuja sema sasa mbona nimefanya hivi.
Kufikia sasa haijulikani mshukiwa huyo alipo na jinsi alivyotoroka chini ya uangalizi mkali wa polisi katika kituo cha polisi cha Jogoo Road. Mwezi jana polisi walibaini mshukiwa huyo aliwaua watoto wanne kaunti ya Bungoma na kujumuisha idadi ya wale aliowaua kuwa 13. Polisi waliongozwa na mshukiwa katika maeneo ya Machakos, Nairobi na Kajiado alikodai kuwaua baadhi ya watoto hao kabla ya kuitupa miili yao. Kwengineko, familia ya marehemu Tob Cohen imewasilisha ombi la kuondolewa ofisini kwa mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji, ikiwa ni kwa kufeli kuangazia makini kwa kesi ya mauaji ya jamaa yao.
The Director of Public Prosecution, one Mr. Noordin Haji, stopped the prosecution of one Justice Ole Kantai, who is a prime suspect in the murder of the late Tob Cohen, who is our client. In a letter he has written to stop the police, he has instructed the Director of Criminal Investigation, one Mr. George Kinoti, never again. The file is closed and there should be no further police action. So that if today Cliff finds the real murderer of Tob Cohen, the police cannot move an inch, which is very unconstitutional.
Kulingana nao, Noordin Haji amekuwa akitapatapa na kesi hiyo na hadi kufikia sasa haijapiga hatua, huku akidai analinda watu mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa wanaohusika katika kesi hiyo.
The same forensic report that the Director of Public Prosecution used to charge one Sarah Wairimu and one Karanja is the same that pinned down one Justice Ole Kantai. That double speak is a serious affront to the rule of law and to the position of the Director of Public Prosecution. We have also raised very serious issues in the manner the Director of Public Prosecution now is saying he wants private investigators, foreign investigators to investigate this matter.